Karibu sana kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Bado nipo kwenye somo la tafasiri ya ndoto katika ulimwengu wa roho. Karibu sana, na leo tutakuwa na kipindi kinachosema tafasiri au tafasiri ya ndoto inayosema kwa nini unaota ndoto uko chooni? Kwa nini unaota ndoto uko umechafuka na kinyesi? Kwa nini unaota ndoto uko kwenye vyoo mara kwa mara? Tutakuwa na somo hilo au kipindi hicho. Nichukue fursa hii kukukaribisha tena kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Nashukuru sana kwa ajili ya kuja kwenye chaneli hii, karibu sana. Na unaweza ukaona kuna tafasiri ya ndoto nyingi nimeshatafasiri hapo chini, ukaziona na ukajifunza, na lengo langu ujifunze. Na ili pia upate vipindi vyetu vijavyo, unaweza kusubscribe channel hii. Bonyeza alama ya kengele hapo, alafu baada ya kubonyeza alama ya kengele, weka comment yako hapo chini kama kuna ndoto unapitia una majibu nayo, au kuna hali yote unapitia una majibu nayo, weka comment hapo chini, nitatafasiri. Na pia na namba yangu ya simu utaipata hapo kwenye hii channel, utanipigia, tutawasiliana. Kama wewe uko WhatsApp, unaweza ukatumia namba WhatsApp. Kama ni uko nje ya nchi, ukatumia namba ya WhatsApp, ukaandika tu kupitia namba ya 0785 89 09 16, tukawasiliana kwa njia ya WhatsApp. Kama ni mtu wa nje, unaweka tu alama ya jumlisha, unaandika 255, unaandika 07 88 85 89 09 16. Karibu tuendelee na somo letu la leo. Kwa nini unaota ndoto uko chooni? Tafasiri ya kuota ndoto uko chooni. Unaota mara kwenye vyoo vile vya kijijini, unaota mara kwenye vyoo vya mjini, unaota mara kwa mara uko kwenye choo. Tafasiri yake ni nini? Na wakati mwingine unaota ndoto mara kwa mara upo katika choo iliyofurika mavi, kinyesi. Tuweke lugha nzuri, kinyesi. Unaota kwenye choo, umeingia kwenye choo imechafuka kinyesi, unakanyaga kanyaga kinyesi kwenye choo, kwenye miguu. Unaamka umekanyaga kinyesi sana. Tafasiri yake ya ndoto hiyo ni nini? Kwa nini unaota ndoto uko unafanya usafi chooni, yaani mavi yamejaa chooni, mara kwa mara uko chooni, inamaanisha nini? Kwa nini unaota ndoto choo imebomoka bomoka, hizo bomoka bomoka? Na wakati mwingine unaota ndoto upo kwenye vyoo iliyofurika, imefurika kinyesi, yani imejaa kinyesi, kinachemka kinapanda, yani imefurika imejaa. Kwa haraka haraka unaweza ukasema haina maana. Hii ndoto ina maana kubwa sana. Kwa nini unaota ndoto? Wakati mwingine unaota umekaa kwenye masaptenki yale masaptenki yale ya choo yale, yani machemba yale Machemba, masaptenki ya choo, yale machemba, yale mashimo ya vyoo yale. Unaota umekaa juu ya ile shimo la choo la duara lile, umekaa pale juu. Unajiuliza kwa nini mbona naota nimekaa kwenye haya mashimo ya choo haya? Kwani naota nimekaa kwenye haya mashimo ya choo? Ina maana gani? Na wakati mwingine unaota ndoto uko kwenye matanki ya choo, ni choo limebomoka au umekaa limebomoka. Na wakati mwingine unaota unakula kwenye hayo matanki ya choo hapo juu. Kama tafasiri yake natoa sasa na namna ya kutoka kwenye ndoto hizo, uombeje? Najua umeshaomba sana, najua umeshapiga sana, lakini hiyo hali haitoki, na ni kitu halisi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama unaota ndoto uko kwenye matanki ya choo, mashimo ya choo, choo zilizofurika, tafasiri yake choo katika ulimwengu wa roho imebeba tafasiri yake madhabahu za giza, madhabahu za kichawi. Unaweza ukasema kuna uhusiano gani kati ya choo na madhabahu? Kuna madhabahu nyingi za wachawi katika eneo unaloishi au unalokaa. Kuna madhabahu ya njia panda, ni madhabahu. Kuna madhabahu ya makaburini za wachawi. Kuna madhabahu za kwenye mito mikubwa ya wachawi. Kuna madhabahu za chini ya miti za wachawi. Lakini madhabahu ya kwanza iliyo karibu na mji wako au nyumba yako ni chooni. Ndio maana kuna watu wanakuambia ukienda chooni tanguliza mguu fulani. Kule chooni kunaishi mapepo. Kule chooni kuna majini yanakaa. Lakini nataka nikwambie choo ni lango la giza. Wewe unaweza kuitumia tu choo, ukaingia tu chooni ukatumia ukatoka. Lakini katika ulimwengu wa roho, wachawi akitaka kufanya jambo, akija kwenye nyumba yako, lazima aende chooni. Ni mlango wa kwanza ambao unaweza ukaenda kuzimu ukapitia chooni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoota mara kwa mara upo kwenye matanki ya choo, mashimo ya choo, choo imefurika, kwa tafasiri halisi ni madhabahu za giza zinakumiliki, zinakutawala. Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 22 mstari wa 13 asema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili ya nyumba. Wafalme wa Pili sura, tusome samani. Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 27. Anasema wakaibomoa nguzo ya bahari, maana yake ni madhabahu ya bahari. Wakaibomoa nguzo ya bahari na kuangusha bahari. Hii ni madhabahu ya bahari. Wakaiangusha. Alafu Biblia inasema wakaifanya kuwa choo. Kuna mahusiano kati ya choo na madhabahu ulimwengu wa roho. Sasa katika eneo la kwanza la madhabahu ya giza wanaotumia ni kwenye mlango wa vyoo. Vyoo ni lango lao katika ulimwengu wa roho. Sasa unapoota ndoto mara kwa mara uko chooni, unapoota ndoto kwa mara kwa mara choo imefurika, mavi yamejaa, unakanyaga mavi, unakaa juu ya saptenki, maana yake Mungu anakuonyesha kuna madhabahu za kichawi zinakutawala, kuna madhabahu za giza zinakumiliki ulimwengu wa roho, ambazo hizo madhabahu ni za kichawi zinakumiliki. Kwa ili utoke kwenye hilo tatizo, Anza kutoa nafsi yako kwenye hayo madhabahu. Inawezekana za huo mtaa za kichawi, inawezekana za hilo eneo za kichawi, inawezekana za huko kuzimu za kichawi, au madhabahu za giza. Choo tafasiri yake nyingine, tafasiri yake ni madhabahu za giza. Kwa kama unaota umechafuliwa maisha yako, umechafuliwa miguu, ndivyo unaonyeshwa kwamba mambo yako yanaharibiwa, kuna madhabahu za giza zinapiga. Sasa hujui, nasema tu naotaga tu niko chooni, naotaga tu nimechafuka miguu, nasafisha mavyoo, nafanya nini? Achilia damu Yesu kubomoa madhabahu zao za giza. Unaweza ukanifuatilia maombi yafuatayo kwenye channel hii ya Apostle Katambi ya kutoka kwenye hivyo vifungo kupitia channel hii kwa kusubscribe channel hii. Unapitia ndoto yoyote, weka chini hapo alama kwenye comment hapo chini. Unapitia changamoto yoyote kwenye ndoto, tafasiri ya ndoto, weka comment hapo chini. Pia niandikie unaniangalia kutoka wapi, mkoa gani, au ni nchi gani, kama ni Kenya, Mbeya, Dar es Salaam, andika tu natoka sehemu fulani. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kuangalia channel hii. Endelea kujifunza, kuna video nyingi hapo chini za tafasiri ya ndoto. Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishie sana. Shalom. Shalom Israel.